Tunaenda kwenye kilele cha kuadhimisha miaka 60 toka kuanzishwa kwa Jeshi la Kujenga Taifa ambalo lilianzishwa tarehe 10 Julai mwaka 1963 na tarehe 10 Julai 2023 mwaka huu tutakuwa tunaadhimisha miaka 60 ya kuanzishwa kwa Jeshi la Kujenga Taifa. Tunamshukuru Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuendelea kuwezesha majeshi yetu kutimiza wajibu wao wa kuhakikisha ulinzi wa mipaka yetu unakuwa salama na Watanzania tunaendelea kufanya shughuli zetu za uzalishaji mali pamoja na mambo yote ndani ya nchi yetu tukiwa salama. Namshukuru sana Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Tulianza sherehe kuelekea kilele cha maadhimisho ya miaka 60 ya kuanzishwa kwa Jeshi la Kujenga Taifa kwa kuanza na shughuli ambazo zinashughulisha jamii. Tulikuwa tuna JKT Marathon tarehe 25 mwezi wa 6 mwaka huu, na nitumie nafasi hii kuwapongeza sana watumishi wenzangu wa wizara, mkuu wa majeshi Jenerali Jacob John Mkunda, mkuu wa JKT Meja Jenerali Rajab Mabele na timu zote upande wa maafisa na askari kwa namna ambavyo walifanya kazi nzuri ya kuhakikisha JKT Marathon ambayo tulifanya tarehe 25 Juni mwaka huu ilifana na Watanzania wamefurahi kwamba pamoja na majukumu mengine ya majeshi yetu, lakini kupitia Jeshi la Kujenga Taifa tunaona ni namna gani ambavyo maelekezo ya Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu Dr. Samia Suluhu Hassan katika dhamira ya kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi, tunaona majeshi yetu yanazidi kuwa ni sehemu sahihi na mahususi ya kuandaa vipaji na vipawa mbalimbali katika sanaa na michezo. Na siku ya JKT Marathon tulionyesha umahiri huu wa majeshi yetu, lakini tunaendelea kuzipongeza timu zetu ambazo zimefuzu. Timu mbili zimefuzu kuingia kwenye NBC Premier League mwaka msimu huu unaokuja. Timu ya Mashujaa ya Ngome, na tunaendelea kuwapongeza. JKT Tanzania tunawapongeza. Timu hizi mbili zimeingia ligi kuu na zinaenda kucheza ligi kuu ya NBC Premier League. Lakini JKT Queens hivi ninavyozungumza wako Netherlands kwenye mashindano ya kimataifa ya majeshi, na jana walicheza na Ufaransa na wanaendelea na mechi nyingine zijazo. Kwa hiyo na wenyewe tunawatakia kila laheri wanakowasilisha nchi yetu huko kimataifa. Leo tuko hapa kwenye viwanja vya SUMA JKT hapa Dodoma. Yapo maonyesho mbalimbali ya huduma na shughuli za uzalishaji ambazo zinafanywa na Jeshi la Kujenga Taifa, na kesho tarehe 1 Julai mwaka huu wa 2023 tutakuwa tuna heshima ya kuwa na Mheshimiwa Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Philip Isdor Mpango anakuja kutuzindulia maonyesho ya Jeshi la Kujenga Taifa, huduma mbalimbali ambazo wanazitoa kwenye jamii pamoja na shughuli za uzalishaji mali, kwa sababu ni jeshi la kimkakati. Fundisha vijana wetu kuwa wazalendo na kuwapa ujuzi wa kuweza kujiajiri wanapofuzu mafunzo ya JKT. Kwa hiyo tutajionea maonyesho namna gani vijana wetu wa Kitanzania wanapokuwa JKT, namna gani wanafundishwa maarifa kuhusu kilimo, maarifa kuhusu ufugaji wa kisasa, maarifa kuhusu hata ubunifu. Kwa mfano hapa nilipo tunao wanyamapori na maeneo kama ya mjini, watoto hata watu wazima. Kwa mfano hapa Dodoma ni makao makuu ya nchi, lakini eneo dogo kama hili tunao wataalamu ambao wamesomea elimu ya wanyamapori. Kwa hiyo kupitia Jeshi la Kujenga Taifa vijana wetu wanapata kujifunza maarifa mengi, namna ya kuweza kupata maarifa haya na yakawasaidia katika maisha. Kwa hiyo nitumie nafasi hii Kesho Julai 10, tarehe 1 Julai mwaka huu wa 2023 kwenye maonyesho mbalimbali ambayo Mheshimiwa Makamu wa Rais Dr. Philip Isdor Mpango atayazindua, niwakaribishe Wanadodoma wote waweze kushiriki pamoja nasi katika uzinduzi huu wa maonyesho mbalimbali ya wiki ya maonyesho ya Jeshi la Kujenga Taifa. Ni maonyesho yatafanyika kila siku kuanzia kesho yatakapozinduliwa na Mheshimiwa Makamu wa Rais Dr. Philip Isdor Mpango, na kuanzia kesho tarehe 1 mpaka tarehe 9 Julai itakuwa ni maonyesho. Kwa hiyo Wanadodoma tunawakaribisha wafike mahali hapa waweze kujionea huduma mbalimbali ambazo zinatolewa na Jeshi letu la Kujenga Taifa. Tarehe 10 Julai tutakuwa tuna heshima ya kuwa na Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu Dr. Samia Suluhu Hassan kwenye kilele cha maadhimisho ya miaka 60 ya Jeshi la Kujenga.